Habari, mimi naitwa Mwita Waibe, ni mkurugenzi msaidizi huduma za lishe kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI ndani ya Idara ya Afya, Ustawi wa Jamii na Lishe. Kwa mujibu wa taarifa za demografia au utafiti uliofanyika mwaka 2022 nchini, hali ya lishe Tanzania ni sio nzuri sana, japokuwa tunaendelea kupunguza hali ya udumavu, na sasa hivi kwa hali ya udumavu wa watoto tuko asilimia 30. Hiyo ni ya nchi nzima, kwa maana ya kwamba kati ya watoto 100 then watoto 30 wa Tanzania wamedumaa, ambao kimsingi wanapata changamoto kubwa hata za kujifunza, lakini pia hata katika kuzalisha au kuleta tija katika maendeleo ya nchi. Na kama mnavyoona tuko na GAIN, shirika hili la GAIN la Global Alliance for Improved Nutrition Tanzania walikuwepo hapa kwa muda wa miaka takriban miwili, lakini wataendelea kuwepo. Lakini walikuwepo na program mojawapo na afua mojawapo ya kuongezea virutubishi katika vyakula, yani kibiolojia, yani biofortification, na hasa walikuwa wamejikita katika kuzalisha mahindi yaliyokuwa biofortified pamoja na maharage.
Naitwa Dr. Winfrida Maila, ninafanya kazi GAIN kama head of program. Kwa nini tulichagua mahindi na maharage? Tunajua kabisa hata katika mashuleni na hata katika community yetu kwa wingi, maharage pamoja na ugali ndio vyakula vikuu ambavyo vinatumika na wengi.
Na kwa majina naitwa Edwin Josia, ni meneja mradi wa uongezaji virutubishi kibiolojia. Tuna mafanikio mengi yamepatikana katika mkoa wa Iringa. Kwanza, Iringa ndio ina shule nyingi zinazotumia hayo mazao yenye virutubishi ambayo ni mahindi lishe pamoja na maharage lishe.
Mfano kwa Iringa tu tuna hiyo tabia ya kuambiwa kina mama wengi ni wachapakazi, wanaishia mashambani toka asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo unakuta anaenda na mtoto na chakula kile kile cha hicho hicho, uji ule ule usiokuwa na kirutubishi, anakaa naye shambani mpaka jioni, anakuja kurudi usiku. Na akirudi usiku, wakati mwingine wengine pia unakuta huku uandaji wa chakula ni kile kile, yani ni ule ule ugali kwa mboga ile ile.
Naitwa Beatrice Albert Msafiri, ni mkurugenzi na mwanzilishi wa taasisi inaitwa Bivac, tuko Arusha. Sisi ni processor ambao tunatengeneza unga wa viinilishe ambao ni maharage lishe pamoja na mahindi lishe. Tumenufaika katika mradi huu, tuliweza kupata grants ambao tuliwezeshwa katika vifaa vya usindikaji ambao ni mashine, pamoja mashine ya kusaga pamoja na mashine ya kukaanga maharage pamoja na vifungashio pamoja na moisture meter. Hii yote ni kwa sababu tunapoenda kwa wakulima, tunaponunua mazao lishe, tuweze kuangalia ile humidity ambayo iko kwenye mahindi ili tunapo process unga uweze kuwa bora zaidi. Changamoto ninazozipata katika hii biashara ninayoifanya ni watu kuweza kuwa na uelewa wa hizi nafaka lishe. Kwanza wengi walikuwa wanaamini kwamba hizi nafaka lishe zimekuja kuharibu vizazi, kwamba zimerutubishwa kibiolojia, kwa kuna vitu ambavyo vimeongezwa vinakuja kuleta madhara katika miili yetu.